Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. We guys, tuombee Stephen Kasolo. Stephen Kasolo alipost akisema ile kesi yenye iko kotini imemkula pesa sana na anaona yeye like he's going to give up. Mimi nilikuwa nafikiria hiyo kesi ishaisha, kumbe mambo bado. We. So alipost pale kwa social media, kwa Facebook akituambia tumuombee sana aweze kuwin kwa sababu hiyo kesi anaona kwake si rahisi vile alikuwa anafikiria. But before niwasomee hiyo post, aki mimi naona tu Kasolo anapaswa kutafuta Stella amuongeleshe tu polepole akimbembeleza juu alikosea. Na yenyewe hakuna mtu akosangi. In this planet Earth, no one is perfect. Like we all sin differently. So ile kitu yenye mimi naona Kasolo aende atafute Stella wa solve hii kitu privately. Na mimi najua mtu mwenye aliharibu Kasolo na sitasema. Na kama sio yeye, Kasolo angekuwa kwa hii gori. Sahii alimuingiza kwa shimo na hawezi mtetea, hawezi mtoa kwa hiyo shimo. Na ndio maana niliwaambia choose your friends wisely. Na sahii pia nataka kusema hivi, wale watu wenye wana advise Kasolo asiende kuomba msamaha, you guys, you should leave Kasolo alone. I know you, mimi nawajua nyinyi wote. Peace Mulu uko wapi? Wakati ambao Kasolo alikuwa anatusi Stella ulikuwa kwa live hapo juu. Huyo mwingine anajiitanga sijui aje wa chairman sijui wa whatever, ako wapi saa hii? Kasolo anateseka peke yake. Mimi sitaogopa, nitasema kila kitu. Mliingiza Kasolo kwa shimo, saa hii anateseka peke yake na hamwezi enda kumtoa kwa hiyo shimo. What is wrong with some people? I hate you guys. Kama sio nyinyi, I'm very sure nyinyi ndio mlikuwa mnachochea Kasolo, ita Stella hivi, enda uingie live umtusi, sijui enda ufanye nini. Saa hii hakuna mtu anamsupport, ameachwa peke yake. And this is the right time Kasolo should know his friends. Peace Mulu, badala uzime moto, wewe ulikuwa hapo kwa live ukisupport Kasolo, alafu saa hii you are disappearing. Na watu wengine wenye sitaki kuwataja. And you Kasolo, what I can advise you, ukitaka hii kitu iende vizuri, wacha kushinda ukiposti kwa mtandao vile hiyo kesi inaendelea, vile nini inaendelea. Enda utafute huyu Stella, umtafute private. Kama ni kuongea, muongee privately mkiwa wawili. Don't even include third party, because huyo third party ndio ataenda kusema vile mlisema. Enda umtafute wewe peke yako, and I'm very sure Stella atakusamehe. Lakini ukibebewa akili, my friend, I'm telling you, hii ni defamation, na defamation mtu anafungangwa 10 years ama unatoa 10 million. Hii hainanga chenga na already iko kotini. There is no way Stella anaweza enda ku withdraw. Watu wanakudanganya hapa, enda utusi, enda ufanye nini, enda uombe msamaha kwa kanisa, enda sijui ufanye nini. Eh? Na at the end of the day wanakuingiza kwa moto, uchomeke peke yako. You should be wise. Na kama nimeongea vibaya pia naomba unisamehe. Naomba unisamehe. So guys, acheni niwasomee hii post before tuende mbali. Hii ni ya Stephen Kasolo na alikuwa ameandika 19 hours ago akisema hivi, "Dear brethren, my dear brothers and sisters in Christ, my fans and followers, as you all know that court cases are so much draining, both emotionally and financially, I'm embarking on a serious journey. I'm in search for peace, love, happiness, and a total financial breakthrough. Please join me in seeking for God's favor, mercy, and more importantly, for glory and praise to Him, Lord Jesus. For this reason, I'm starting a 7-day journey in prayer and fasting for the ongoing court case. As you join me in prayer, may our Lord Jesus Christ remember you and all that has your name. Let's pray that all things will bring honor to our Lord Jesus Christ. Once again, I'm very sorry to all those I have offended in one way or another. Aya, tuombe. Let us pray. As a child of the light, I enforce the triumphant victory of my Lord Jesus Christ in this situation, knowing that all of heaven is backing the true gospel of our Lord Jesus. I'm strong in you, Lord, and in the power of your might. Thank you for the shield of faith and quenches every fiery dart of the enemy. I'm increasing in wisdom and in stature and in years and in favor with you, Father, and with man. Praise the Lord, in Jesus' name we pray. Amen. Alafu akapeana hapo Bible verse from 2 Corinthians chapter 13 verse 11 ambayo inasema, "Finally, brothers, rejoice, aim for restoration, comfort one another, agree with one another, live in peace, and the God of love and peace will be with you." So guys, allow me to read some comments for you tuone Wakenya wanasema nini. Kumbuka ni ile kesi ya Kasolo yenye aliripotiwa na Stella. So nataka niwasomee comments kidogo kidogo tuone vile watu wanasema. Naona MCA Wala wanasema, "Bro, ikwani yu undu yithaa na evidence ukalikuwa vathuku wema wa no kutembelea mengele kivyako kivyako niki mukamina ute kuandika kuu mitandaoni kana wona wionekana we nyivya. Anyway, all the best." Huyo anamwambia eka kovwe, defamation is 10 years or in jail or 10 million in na kainasio. Aya, huyu anasema akovwa ekale esi ou. Aya, aile umantha Stella and I'm sure they can square out. Aya, kiburi nocho kimwananga. Aya, aile kuthi manene na chenye watasema iwe kati yao. Facebook andu makwini ya mana. Aya, yes, ou niguo ndonya umu advice but shida yake ni kiburi, eona etia wekeo ni kivuthia. Kweli munuka ni muthuku mwa. Very true, atafute tu Stella waongee, maybe his advisors ndio wanamchochea. Anyway, eka eketake, eka eketake. Aya, akovwa eweka, atafute Stella amwitie wekeo. Yes, very simple. Watu wa mitandao hawawezi msaidia. Aya, ukiangalia watu hapa wanasema kama Mary anasema hata aungesema fasting is personal. Yeah, sure. Haya, ukiangalia watu hapa kuna wenye wanamwambia tutakuombea, tutafanya nini. So guys, what are your opinion on this? Mi nilikuwa nafikiria hii kesi ishaisha, kumbe bado. Eh? Kumbe bado. Kuna huyu anasema, "Was fasting necessary hour?" Huyu anasema, "I thought the case was long done. May God's peace relocate you now and forever emerge." So kuna wenye wanamwambia hapa watamsaidia kuomba, wengine wanamwambia asijali, hiyo ni kitu inapita tu. So maoni yako ni gani wewe kama Mkenya, eh? Kama huyu naona hapa, "I blame Masekete and for all this Masekete was like tata sikatani na ku, tata sikatana na kukathia maloya ma River Road. Anyway, it shall be well." Aya, people don't announce fasting. Nothing is hard before God. This case charged Kasolo positively. Wende enesayu. We.
So guys, we unaonaje kama mi nilikuwa nafikiria imagine hii kesi imeisha, kumbe haikuisha. So after hapa Stella alimjibu kwa status na nataka niwasomee pia muweze kuona vile Stella alimjibu akimwambia, yaani akireply.